Wanafunzi wamerejea shuleni baada ya likizo ndefu. Huu ni mwanzo wa muhula wa tatu.
The government of His Excellency the President this year spent 490 million shillings. And we gave packets for 9 months. Now the challenge is now in the front line at home. Now, I don't know, Dr. Mutua, whether you have an answer to that one, because if a girl comes home with a package for 9 months and there are two other female in the house, how do we protect our girl?
Hata hivyo, madhila wanayokumbana nayo wanafunzi wasichana hasa wakati wa hedhi yametajwa kama changamoto darasani. Hata hivyo, hofu kuu sasa ni ongezeko la wanafunzi kutiwa mimba.
Who is it that is hoodwinking our children? Can we persuade the parents to work with us so that you tell the child what to expect? Talk to your child. Your child does not need money. Your child needs your time and wisdom.
Idadi ya watahiniwa wa kike waliolazimika kufanya mtihani wa KCSE wakiwa hospitali baada ya kujifungua imeongezeka ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kaunti ya Bungoma inaongoza katika idadi hiyo ikiwa na watahiniwa 43 na inafuatwa na kaunti za Meru, Nakuru, Kisii na Nandi.
Them have something to do. Let parents help them. We are going to continue to work with my brother and friend, Fred Okengo Matiang'i, right down to the chiefs. And I was instructed to track down these girls and to make sure they are not loitering around and being cheated with sweets and what have you.
Ben Kirera, K24, saa 1.